80, lakini baada ya kujionea Haji Manara, sishauri bosi wangu kwa sasa hivi aingie kwenye ndoa.
Bilioni baada ya tetesi za kuachana kwa Zailisa na Haji Sunday Manara, kumekuwa na mambo mengi sana, na of
Kwa mimi hapo pia nitasema
Tunataka ndoa ambayo
course watu wamekuwa wakijitokeza na kutoa maoni
maliza,
mama, alafu useme mimi nataka bosi wangu aishi kwenye amani, furaha na upendo.
mbalimbali kulingana na kile ambacho kilikuwa kimejitokeza.
Umeelewa?
Leo miongoni mwa maoni ambayo nimefanikiwa mwana Hasbin kukutana nayo ni maoni haya ya Diva the Boss.
Akiwa tayari amejitambua kwamba anataka wanaingia kwenye ndoa, sio ndoa leo tucheze ama Wasafi ndoa, kesho ndoa imevunjika.
Diva akiwa na mshauri aliyekuwa bosi wake na ambaye ni bosi wake sasa hivi, namzungumzia mwanamuziki Nasibu Abdul almaarufu kwa jina la Diamond Platnumz, kutojiingiza kabisa kwenye ulimwengu huo wa ndoa.
That is not something ambayo mimi I would wish for him. I want him to have all the happiness in the world. Kwa if you ask me, watu wameniuliza kujiongelesha, ongelesha hapo, unamshauri bosi wako, ushajionea hayo mambo, umeona mambo ya ndoa ya masta, unamshauri bosi wako aoe? Mimi simshauri bosi wangu aoe kwa sasa hivi, no. Kwa sasa mani 80, lakini baada ya kujionea Haji Manara, sishauri bosi wangu kwa sasa hivi aingie kwenye ndoa.
Kwa mimi hapo pia nitasema maliza, afu mimi nitasemea hapo.
Tunataka ndoa ambayo mama, alafu useme mimi nataka bosi wangu aishi kwenye amani, furaha na upendo. Umeelewa?
Mm.
Akiwa tayari amejitambua kwamba anataka wanaingia kwenye ndoa, sio ndoa leo tucheze ama Wasafi ndoa, kesho ndoa imevunjika.
Mm.
That is not something ambayo mimi I would wish for him. I want him to have all the happiness in the world. Kwa if you ask me, watu wameniuliza jiongeleshe, ongeleshe hapo, unamshauri bosi wako, ushajionea hayo mambo, umeona mambo ya ndoa ya masta, unamshauri bosi wako aoe? Mimi simshauri bosi wangu aoe kwa sasa hivi, no.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Diva anakuambia kwamba ni jambo ambalo hawezi kumshauri bosi wake aingie kulingana na namna ambavyo mambo yanaendelea kwenye ulimwengu huo wa ndoa.
Sasa hivi enjoy mapenzi yake. Two love birds. Mimi favorite couple yangu ile. Naipenda couple ya bosi wangu, lakini kwenye ndoa kwa ninayoyaona nimeona Haji Manara, I would never advise him to get married right now.
Yaani kwa yale ambayo yanaendelea mitandaoni, basi Diva ni miongoni mwa watu ambao hawako tayari kabisa kumshauri Diamond Platnumz aingie kwenye mchakato wa ndoa.
Mi nisemee upande wa Diamond kuoa. Diamond sio Haji. Diamond sio Haji Manara. Diamond ni mdogo kwa Haji, lakini ana upeo wa kuona mbali, ana upeo wa kuona vitu vingi sana, mpaka alipofikia, alikotokea, mpaka alipofikia.
Na Diva anakuambia hamshauri kwa sababu sasa hivi anahitaji kubwa na utulivu mkubwa na kuweza kufanya kazi zake za kimziki kwa ukubwa zaidi. By the way, video ya Diva akiwa anazungumza maneno hayo yote ninayo kwa ajili yako mwana Harris Bill.
Mi nakumbuka niliona nyimbo yake ya kwanza ndo ile Tatizo Kwetu Mbagala. Ile ndo nilianza kuona mwanzo, na nilikuwa sijui nimesafiri, nimekwenda wapi, nilivyorudi ndo nikaikuta ile nyimbo.
Naomba niache uweze kusikiliza yale ambayo Diva alikuwa anazungumza.
Mienzi zile hata sijui kama nitaanza hii kazi. Basi nikawa nawaambia watoto nyumbani, huyu kijana nyie atafika mbali kwa sababu hii nyimbo nzuri kaitunga kiuhalisia. Wakanambia inawezekana, lakini kwa mji huu kutoboa kazi zamani hizo, wanasema watoto. Basi kweli, lakini leo alhamdulillah. Ila niseme kwa Diamond hata akioa kashapitia zile firigisu firigisu, nye matatizo matatizo.
Sio hata mama unataka aoe sasa hivi, tunazungumzia sasa hivi.
Kuoa sasa hivi haki yake, kwa sababu Diva, nikwambie mwanangu, dunia fupi, dunia fupi, hatuwezi kujua, ya Mungu ni mengi, tumwachie Mwenyezi Mungu.
Mi sitaki aoe kesho ndoa imevunjika. Namuona bosi wangu bado mdogo, mpenzi wake roho yake bado mdogo, waenjoy kwanza mapenzi mama.
Kwa mi niseme ukweli, kwa udogo pale hana tena, tayari age yake ya kuoa imeshafika.
No mama, waenjoy kwanza mapenzi. Mama, waenjoy kwanza mapenzi.
Sasa unataka afike mpaka 40 huko ndo anaoa kweli?
Yaani kama inawezekana sawa.
Hapana.
Watakuwa sasa wanaingia kwenye ndoa, wanajuana vizuri, washapitia yote.
Huu ndo kijana yule, huu ndo muda wake wa kuoa.
Mi sishauri bosi wangu sasa hivi aoe.
Akifika nyumbani akute mama yuko nyumbani, anamwekea mwekea hivi hivi, sio mke wake, bado hajawa mke.
Mbona bado anamkuta nyumbani, anapika naye, anaishi naye. Mama, tusizungumzie dini mama. Tuzungumzie mama, let's just talk about reality check.
Mimi siendi upande wa kusema yani kwa
Kwamba eti mi naona waishi vile.
aishi na mwanamke tu, kuna vitu vingi.
Mimi naona bora waishi vile mama, waishi vile. Mwezi mtukufu, roho yangu Zuchu, nampenda roho yangu. Anarudi nyumbani siku
Kwa hiyo humshauri amuoe hata huyo Zuchu.
kwa sasa hivi. Sitaki kuwa mnafiki, hapana.
Kweli
Sitaki kuwa mnafiki kwa sasa hivi, hapana.
mimi huwa nasema kila siku, kama ikitokea basi amuoe.
Lakini nataka waendeleze mapenzi yao. Mimi nilikuwa nawaza hivyo, lakini sasa hivi, kwa sasa hivi ukiniuliza kwa sasa hivi kwa ninavyoona, si shauri. Ila nashauri waendeleze mapenzi yao. Mama, kwa kipindi hiki cha sasa hivi tunavyoona uhalisia wa vijana, I don't believe in marriage anymore. Kama ndo tena entertainment industries, ndoa za entertainment, I don't advise my boss na Zuchu waingie kwenye ndoa haraka. I need them to take their time. Wasiingie kwa sababu ya pressure ya watu. Waingie wakiwa tayari kuingia kwenye ndoa. So sihisi, yani naongea ukweli kabisa, sihisi kama huu ni wakati sahihi wa Diamond kuingia kwenye ndoa.
Kawaida ndoa Halazimishwi mtu kumuoa mtu. Yaani ndoa ni maamuzi ya mtu mwenyewe, anaamua mimi nitaoa, mimi sioi, hivyo.
Yaani mimi nampenda Zuchu kabisa kutoka moyoni mama, najua watasema mama, naomba nisikilize. Onesmo, weka kamera vizuri na usinizoom. Mama, najua hili ninaloliongea watu watasema sana, wataongea sana. Mimi nampenda Zuchu kutoka moyoni, nikiwa na mambo yangu namweleza Zuchu na anakuwa anahakikisha anakuwa sorted haraka.
Ndio.
Bosi wangu yule mimi nampenda mama, nimemchora tattoo hii hapa nikivua saa, wallahi ni mtu ambaye ana stand up na mimi kwenye vitu vingi, tattoo hii.
Wacha we. We.
Lakini ukiniambia sasa hivi unashauri Zuchu na Diamond waingie kwenye ndoa baada ya vitu ulivyoviona kwa Haji Manara, I would never advise them kuingia kwenye ndoa. Naamini ndoa ina ushetani. Naamini, yani sijui kwa nini mama, naamini ndoa ina ushetani. Ni bora muishi kwenye mapenzi mna raha kuliko kwenye kuingia leo kwenye ndoa kesho kila mtu atafuta sehemu ya kuweka sura yake.
Ndoa ni baraka, lakini umesahau hivyo.
Hata mapenzi mama ni baraka. Inawezekana vitabu vya dini vinavyosema ndoa ni baraka, enzi hizo zao wakati wanaviandika vitabu vya dini, ndoa ilikuwa ni baraka. Kwa sasa hivi mama, angalia ndoa za zamani zilikuwa zinadumu, za sasa hivi hazidumu.
Sasa hivi kuna kilichoingia duniani ni dunia ya mwisho. Dunia ya mwisho, kila kitu tutakiona na tutakisikia.
Mama, kila miaka toka mimi niko, mama mimi nakupinga toka niko mdogo nasikia dunia, mimi toka niko mdogo nasikia dunia inafika mwisho, nasikia dunia inafika mpaka leo niko hapa.
Kwa hiyo ndo tunavisemea hivyo vitu. Ni kweli kabisa. Ndo sasa vile vitu ambavyo tulikuwa tunaambiwa vitatokea, vyote vinatokea. Kama hivi wanawake watakuwa wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume, sijui vitu gani vitu gani, kutatokea magharka.
Mama, there's a problem na ndoa mama. Hata zamani ilikuwepo. Wewe Onesmus umesoma Biblia na kwani hakukuwepo zamani hivyo vitu mama? Si vilikuwepo?
Vilikuwa tunavisikia kwa mbali, sasa hivi tunaviona kwenye macho yetu.
Tulivisikia, tulivisoma.
Tulivisikia, tulivisoma, lakini vimekuja mpaka unaviona.
Lakini mama sasa hivi unaviishi.
Weza Ilisawe. Jamani, haya habari ndio hiyo, hakuna kingine kilichoendelea. Manyanyaso sijui nini sijui nini, hakuna. Kesi ilitoka ilifika kwa mkubwa mmoja, mmenielewa uzuri? Kesi imeenda kwa mkubwa mmoja. Huyo mtoto mwenyewe alimpigia simu mkubwa, akaenda kumhadisia. Mkubwa alimwita kaka Haji, akamwambia bwana, kuna 1 2 3 4 5 6 7, kuna hivi na hivi na hivi, acha hii issue ishamfikia mkeo. Hukuitwa kaka, uliitwa ukapewa onyo, lakini kesi ilikuwa ishe kifamilia. Umeona? Lakini Zai imemfika hapa, Zai ndo kajua leo asubuhi kwamba kweli umetembea na sijui ndo niseme mjomba, sijui ndo mwanae, sababu Zai ni shangazi mwanae. Ulikuwa tu dereva anamchukua mara Slipway, mara Seacliff, mara wapi wapi, mnaonana juu kwa juu. Ya! Oh, jamani, hey, kwisha, hakuna kingine, ni hivyo, kwisha. Nilijua ni kiki, hakuna kiki, jambo lipo hadharani.
Usisahau kusubscribe, kulike